Bana Fayma, ex wa Rayvanny, baby mama wa Rayvanny Fayvanny amepewa onyo kali kweli kweli. Ese, mambo mazito. Did you understand the word onyo? Onyo yani ameonywa juu ya picha zake anazopiga na wengine kusema kwamba ni za ovyo, ni za mitegotego. Inasikitisha kweli kuona Fayma anapiga picha za mitego kama hizo, alafu ukizingatia ana mtoto mdogo. Of course kesi za namna hii huwa tunazipata sana tu kwa sababu Zari amekuwa akisemwa. Ukija kwa upande wa Kajala huku naye tena mtoto wake mkubwa kabisa. Sasa kama mama uko hivyo, mtoto unategemea awe vipi? Huku watu wengi sana kumsema Kajala kwamba yeye ndio sababu ama chachu ya mtoto wake kufuata kuwa na mienendo ile ama kuwa na tabia zile. Leo hii limehamia kwa Fayma ambaye ni ex wa Rayvanny. Unafahamu ana mtoto mdogo yule Jaden. Sasa unajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi, ni stylish, lakini pia ni mwanamitindo, anapromote bidhaa na kadhalika, anapromote mambo yake, kazi zake na kadhalika. Sasa katika harakati za kufanya matangazo hizo, sasa watu wanasema imekuwa too much jamani, ajue namna ya kujibehave, aache kupiga picha za ovyo, na picha za ovyo zinapigwa endapo umevaa nini, nguo ya ovyo, kwamba yani the way anavyovaa alafu mikao yake ya mitegotego katika picha inakuwa kuna vingine ambavyo vinaonekana havipaswi kuonekana. Kuna moja ya picha fulani hivi ambayo alipiga amevaa nguo hizo ambazo zinaonekana hapo, lakini kati amevaa huo mkanda, na unafahamu naye pia ni brand ambassador wa hii Rosé ya mikanda hii ya kupunguza vitambi na kadhalika. Sasa katika harakati za kupromote hiyo kitu ama kufanya matangazo ya hiyo biashara kama ambassador, bana, mkao wake kidogo umewashtukiza watu wengi na kusema kwamba hapana, si sawa. Huyu hapa aliandika, kuna peji fulani iliandika, katika mastaa wa kike Bongo wanaopiga picha za mitego mitego, huyu pia yupo kwenye listi. Inasikitisha sana kuona Fayvanny anapiga picha za mitego kama hizi. Inakuwaje? Mtu ana mtoto, ni kioo cha jamii, anapiga picha kama hizi, hata kama ni picha za matangazo, hii ni too much. Naungana na Baba Levo katika hili. Kule TikTok ndo usiseme, mdada anajiachia vibaya sana. Kwa mada ikawekwa mezani. Kwa upande wake amesema kwamba anasikitishwa sana namna ambavyo haya mambo yanavyoenenda, ukizingatia na mtoto mdogo leo hii, leo kesho mtoto, na mtoto wa Fayma bana sio mdogo kivile kwamba haelewi hata kwa picha, hapana. Akiona picha anajua kabisa huyu mama huyu kavaa taiti hapa, kavaa hii sindilia. Unajua watoto siku hizi wanawahi sana kuerevuka akili zao, kwamba yani kwa kuona tu mtu anaelewa kabisa hii kitu gani kitu gani. Wewe ushawahi kukaa na mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 3 alafu ghafla akaingia ndani kwa bahati mbaya ukuta unavaa, hatoki haraka. Mtoto wa miaka 3, 4, 5, yani yule hata miaka 6, 7 hivi, yani hawezi akatoka haraka. Ni kwamba hata kama ukimfukuza toka, bora umeingia bila hodi, atabaki pale pale anakodoa na hakikisha mpaka anaona kile kitu ambacho anahitaji kukiona. Watoto wa siku hizi hao. Sasa mtoto wa Fayma huyo juzi kati tumeona namna ambavyo tayari anasoma, anaenda shule, ni mkubwa jamani. Sasa katika kuona hivi vitu ghafla Benivu akaona labda katika harakati za kuchezea simu ya mama yake ama babake akutana na vitu hivi, si atajiuliza maswali mengi sana, hata kama atakuwa na uelewa huo, lakini kuna kapicha fulani ambako katajengeka kwa sababu hakuna kitu ambacho hakieleweki hapo. Sasa yeye ameona kwamba ni jambo ambalo si zuri, kwa amepewa onyo jamani, Fayma aache picha za ovyo, picha za mitego mitego, ukizingatia ni kioo cha jamii, unapigaje picha kama hivyo? Na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimnanga sana kwamba Fayma ni mtu ambaye yuko hivyo, ni Baba Levo, anampondaga kweli kwenye interview zake akieleza kwamba si mtu ambaye yuko yani anapiga picha nzuri, mavazi yake na kadhalika. TikTok jamani, wale wa TikTok naomba mnipitishie habari. Je, Fayma huko mnamuonaje? Maana huyo amesema TikTok jamani, mdada anajiachia vibaya sana. Ngoja tuanze kuzifukua video za Fayma za TikTok ili tujue ni namna gani anajiachia. Lakini ukija kwenye upande wa comment, waje wamelijadili hili jambo kweli kweli, huku wengine wakisema kwamba jamani, ni lifestyle yake, nani kawanyima ninyi kupiga zenu, simpige, mlikatazwa. Jamani, kila mmoja ana lifestyle yake. Kwa hiyo nawe fanya kile kitu ambacho unaona kabisa mimi nikita.
Kitanifaa, ama fanya kile kitu ambacho unajisikia. Hakuna mtu ambaye amefungwa. Kwani hiyo kaiposti kwa peji ya mtu? Si yeye ndo ameposti, ameposti mwenyewe. Maana kama wewe kwenda kuchukua kujadili ni wewe, hizo ni shida zako, sio zake. Mwingine hapa alicomment akasema ni lifestyle yake, nani kawanyima kupiga zenu? Kwani kwa maana kwamba anasema tu muache, jamani, muacheni aendelee, na kama na wewe unataka piga, kwani shilingi ngapi? Huyu hapa akasema swali ni kwamba ni picha zake au zenu? Jamani. Nauliza kwa swali ni kwamba hata kama amepiga hizo, hata kama ni kioo cha jamii, hata kama mitego mitego, je, ni swali yaamini ni picha zake au ni zenu? Huyu hapa anasema huyu ameathirika kiakili baada ya kuonekana hajui mapenzi, akapigwa chini na Paula akachukua nafasi yake, kumbe Vani ana akili sana. Mwingine akaandika punda huyu, mwingine anasema biashara, matangazo, anatangaza biashara, naye pia yuko sokoni. Mwingine akasema endelee tu, wengine tunazipenda hizi picha, zinatuondolea stress, jamani. Huyu anasema kwani inawahusu nini? Huyu anasema kwani kuna ubaya gani? Si anaonyesha alicho kimbia Rayvanny. Mwingine akasema kwamba mwingine akacomment akasema kweli kabisa na kuunga mkono kwa hilo, yani kwamba hiki ambacho kimepostiwa hapa si kizuri. Huyu hapa anasema kwani wewe inakuhusu nini? Unakosa bando au? Mwingine akasema mimi na homegirl wangu tunampigia Rayvanny mpaka sasa hivi apokei simu. Mwingine akasema kwamba mimi nacheka na posti ila aache maandazi. Mwingine akasema ni kweli kazidi maana aha, sija nisisome. Hapa anasema ndio maana kameachwa kila saa kana chana msamba, sijui kanataka nini haka, yani mapozi yake ya picha kama piga msamba fulani hivi. Huyo anasema ni shida ni pose au picha? Anauliza kwani shida ni pose au picha? Mbona sijawahi ona picha ya ajabu ya huyu dada. Mwingine akasema nikajua kaka uchi, kumbe ni hiyo da, muacheni dada wa watu jamani, hamjaona wengine, ndio ukorofi huo. Mwingine akasema huyu kioo cha jamii ya kwenu peke yako. Mwingine akasema mmemweka wapi mama yenu Kajala? Huyo si ana mtoto mkubwa zaidi ya Fayma? Acheni mambo yenu. Kwamba anamaanisha kwamba mnamsema huyu. Je, kule Kajala kwa kweli amesemwa sana jamani, hakuna mtu ambaye hajashuhudia hayo. Kajala tena siku hizi tu naona kama ameamua kumpumzisha, kwamba yani zile stories za kwamba unafanya hivyo kwani wewe huoni kama una mtoto mkubwa. Sasa hivi anaambiwa tu kwamba yani punguza, kwa sababu tayari ni mkwe wa mtu, wako wanatakiwa wajisitiri, na mkwe wenyewe bahati mbaya manzuri umempata maarufu, kila muda yeye ni mtu wa mitandao, anakutana na posti zako mbaya mbaya chafu chafu. Sasa jamani, kuna kitu gani ambacho najifunza? Ukiachana na Rayvanny bali, lakini pia wewe kuna wale wazazi wa Rayvanny wanakutazama kule kama ni mama wa mkamwana wetu, yani tuseme ni yani naye pia ni mzazi mwenzetu. Sasa inakuwaje unafanya vitu hivyo? Kwa Kajala sasa hivi lile kundi la kwamba una binti mkubwa, hapana. Sasa hivi ni kwamba wewe unakaribia kuitwa bibi, wewe sasa hivi ni mkwe. Kwa try to be careful. Sasa huyu Fayma naye anaambiwa wewe una mtoto mdogo huyo. Huyu hapa anasema kwamba kama huyu hapa anasema kioo cha jamii ipi, maana sijaelewa hapo. Mwingine akasema sioni ajabu. Kwa wengi sana wamecomment. Huyu hapa anasema muacheni atafute mume mwingine. Kwa wengine wanaona kama hapo naye pia anafanya biashara ya kutafuta mtu mwingine. Mambo ni mengi. Wewe mtazamo wako ni upi kwa namna ambavyo unavyomuona ama kumfuatilia Fayma? Je, katika pitapita zako ushawahi unahisi na wewe yani Fayma anapiga picha mbaya na mapozi mabaya, si sahihi, yani ana mitego mitego mapozi yake ya picha kwamba anatakiwa ajirekebisha, au kwako wewe unaona ni sawa tu? Kwa sababu bana tumetofautiana kimitazamo. Si kila unachokiangalia na mwingine akikiangalia ataona hiko hiko. Kuna utofauti. Yani kuna utofauti kabisa. Unachokiona yeye na kukina akili yake inavyopekechua hilo jambo ni tofauti. Maana swali linaweza likawa ni moja lakini majibu yakawa tofauti na the way namna mtu alivyolelewa lile swali. Ilikuwa anaweza kajibu sawa, lakini namna kulitetea pointi zake kufanya nini naweza ikawa ni tofauti. Anyway, mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Mary Joseph.